Kwa leo kumekuwa na stori nyingi ambazo zinazidi kutrend, lakini pia maswali pia mashabiki yamekuwa ni mengi kutokana na tukio ambalo limeweza kumkuta msanii wa Harmonize ambaye alikuwa ni msanii wa kwanza kusainiwa kwenye rekodi lebo ya Harmonize ya Konde Music Worldwide ambaye ni Ibraah. Nafahamu kabisa kwamba miezi 6 ambayo imepita, Ibraah aliweza kutambulishwa rasmi kwamba ni msanii ambaye anatambulika kisheria kwamba yuko chini ya Harmonize kupitia lebo yake ya Konde Music Worldwide. Baada ya Harmonize kutoka WCB aliweza kufungua record label yake ya Konde Music na akaweza kumsign Ibraah kutoka kule Tandahimba. Hii ikatafsiriwa watu wengi kusema kwamba ni Makonde mwenzake ameweza kujaribu kumsapoti ndugu yake kutoka kule Mtwara, lakini baadaye tukaona wasanii wengine kina Country Boy, kina Kili kutoka kule kwa Alikiba pamoja na Chidi wameweza kumove kwa Alikiba wakaja kwake kwa Konde Boy, na hii watu wengi wakasema kwamba ndio muziki ambavyo ulivyo. Sasa siku ya leo kulikuwa na story nzima ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza na maswali hadi sasa hivi hayajapatikana, kwa sababu tukio ambalo limetokea ni kwamba akaunti ya YouTube ama channel ya YouTube ya Ibraah iliweza kufutwa na hadi sasa hivi haijaweza kurudi, na watu wengi wanategemea kwamba uongozi wa Konde Music Worldwide akiwemo bosi wa kampuni hiyo ama record label hiyo Harmonize hawajaweza kutoa sababu za kufutwa kwa akaunti hiyo ya Ibraah. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakijadili na kuuliza maswali mengi kwamba msanii kama Harmonize anakosaje kuwa na IT wa kuongoza mitandao ya kijamii, kwamba nafahamu kabisa kwamba Ibraah ni msanii mchanga, lakini pia Harmonize amekuwa na majukumu mengi ambayo yanaweza kumpaswa aweze kuyafanya. Lakini pia tunafahamu kabisa kwamba msanii kazi yake ni kuimba, kushoot video, ni kuingia studio na vitu kama hivyo, lakini kwenye masuala ya mitandao ya kijamii kuna kuwa na mtu special ambaye anaweza kulinda akaunti za wasanii wake. Yani ukizungumzia wale wasanii wote ambao wameweza kusainiwa pale, lazima patikane mtu ambaye ataweza kuwa macho muda wote kuangalia hizi akaunti za wasanii, ikiwemo akaunti yake mwenyewe Harmonize ya Instagram pamoja na YouTube channel yake. Lakini hili tukio ambalo limeweza kutokea kwa msanii wake Ibraah limewapa wasiwasi watu wengi, kwa sababu nafahamu kabisa kwamba Harmonize ni mmoja ya msanii ambaye sasa hivi anafanya vizuri. Kwa hiyo ikitokea tukio kama kubwa kama hili kwa msanii Harmonize ambaye ana uwezo wa kumiliki IT ambaye ataweza kuweza kusolve issue kama hizi, lakini inatokea kwamba anakutana na changamoto kama hizi, inakuwa ni kitu ambacho kinawapa wasiwasi watu wengi kwamba inakuwaje kwenye huu muziki wa Bongo Flava kuna watu ambao wanakuwa wanafigisu ama vipi, ama wenyewe wasanii wenyewe wako makini, ama kuna watu ambao wanakaa chini kila siku wanaandaa plani za kutaka kuwaangusha kimuziki. Lakini pia tukiangalia hata Alikiba amekuwa mara chache akilalamika kusema kwamba akitoa nyimbo viewers zinakuwa wanashuka. Lakini pia kwa upande wa Harmonize mara mbili mara tatu kama sikosei ameweza kuondolewa nyimbo zake kadhaa. Hii ni sababu za copyright, lakini pia hata hii YouTube channel ya Ibraah inawezekana ikawa ni mambo ya copyright ama kuna sababu nyingine ambayo imeweza kuwafanya YouTube wenyewe waweze kuitoa ama kuifuta akaunti hiyo ya Ibraah. Sasa hatujafahamu nini ambacho kimeweza kutokea behind, kwamba walishindwa kusolve mapema ili swala ambalo linaumiza vichwa sasa hivi. Lakini pia hadi sasa hivi Harmonize pamoja na management mzima hawajaongea chochote kuhusiana na hiyo issue ambayo imeweza kutokea kwa msanii wao Ibraah. So kesho ni siku ya Chinga Day pale za KM Mbagala, na tunategemea kuona kitu kizuri kwa Ibraah, lakini ile tukio pia linatupa wasiwasi kwamba kama Ibraah atakuwa kwenye wakati mgumu, kwa sababu ukiangalia YouTube channel yake ni ambapo aliweza kutangazwa kwamba ni msanii kutoka kwenye record label ya Harmonize, ikaweza kufunguliwa na nyimbo yake ya kwanza ikaweza kuachiwa ikawekwa kwenye YouTube channel yake, lakini pia nyimbo zake zote ziko kwenye channel hiyo hiyo ya YouTube ya kwake. Sasa pia tunaweza kusema kwamba hii kwa upande wake Harmonize na pamoja na Ibraah imekuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu watu hawaoni kazi tena, kwamba zile nyimbo zote ambazo Ibraah ameweza kuziachia hazionekani kabisa. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni hasara ambayo anaingia tena Harmonize. Lakini kwa upande wa Ibraah inaweza kumsababisha kwamba show yake ya kesho ya pale za KM ambayo ameipa jina la Chinga Day inaweza kawa ni mbaya, kwa sababu atakuwa kwenye mawazo makubwa kuanza akaunti yake ambayo tayari imeweza kufutwa. Lakini na imani kabisa kwamba itashughulikiwa hili tatizo ambalo limeweza kumkumba, lakini pia mambo yote yatakaa sawa na YouTube channel hiyo itaweza kurudi. Lakini hii imekuwa ni funzo kwa wasanii wengine ambao hawana watu wa kusimamia hizi akaunti zao, kwa sababu akaunti kama ya Ibraah ambayo tayari imekuwa verified, yani kwamba ameweza kutimiza vigezo kadhaa. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Inakuwa ni inamrudisha nyuma kwamba imetokea ameikosa hii YouTube channel yake, inaweza kuwa ni sababu ya kuanza upya, yani aanze kufungua YouTube channel nyingine hadi aweze kufikisha vigezo vile ambavyo YouTube wenyewe wameweza kuweka. So hizo ndio story ambazo zinazidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia itapendeza ukigusa ile button nyekundu, lakini pia ukienda kutufollow kule Instagram tutumie jina moja tu ambalo ni Shingo TV, itakuwa poa sana.